Listen. Asante wana Mwanza. Haleluya, mkaketi. Haleluya. Turishime kwa Musi none. Asante sana.
Hapa katikati ya pulpit. Alafu wakifika kwa carpet, ninyi mtasimama hapa na wale wasimame pale. Wale watakanyaka carpet ni wale wanataka mambo yao yakuwe sawa, si ndio? Asante sana. Tupatie kawimbo kidogo wakuche. Alafu thank you. Ni hivyo tu. Sawa sawa. Yes. Tuletee basi. Pole pole.
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kutoa. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine.
Basi harusi na heshima zake inaheshimika kwa kanisa na pia kwa serikali. Na hivyo ningependa kusema tunataka siku ya leo kufanya officially wedding ya kati ya Heritier Saramba na Grace Dahiri. Tunaifanya wazi, tunatangaza mara ya mwisho kwa kanisa hili kwa sababu nyinyi ndio witness wa Mungu. Tunatangaza mara ya mwisho harusi kati ya Heritier na Grace. Kama kuna mtu yeyote ambaye ana sababu ya kutosha ya kusema hawa wawezi kuunganishwa katika ndoa takatifu leo, aseme. Tunakupea ruhusa ya kusema, useme. Na kama unaweza inua mkono wako tuone, tutakupatia nafasi.
Sasa mara ya pili, harusi kati ya Heritier Saramba na Grace. Kama kuna mtu ana sababu ya kutosha ya kusema wasiunganishwe, unaye ruhusa ya kufanya hivyo. Inua mkono wako, tutakupea nafasi. Mara ya tatu natangaza harusi kati ya Heritier Saramba na Grace. Kama kuna yule ameongozwa kidogo na alikuwa anaogopa aseme mara ya mwisho, basi kunyamaza inasemekana ya kwamba hakuna mtu yoyote. Tushangilie kwa makofi. Basi Mungu ndiye alianzisha ndoa na akaiweka wakifu katika institution tatu. Nani anaongea ama nimpe mic aendelee? Okay. Nimesema ya kwamba Mungu ndiye alianzisha ndoa katika shamba la Edeni. Na hii ndoa ikaheshimika kwanza katika family, ya pili katika kanisa, ya tatu katika nchi, we call civil government. So kila mahali, hata unaona kule Marekani wanafanya uchaguzi, lazima mtu awe mwenye tabia njema aongoze nchi. Anasimama na mke wake kama kiongozi wa family. So family ni institution ambayo Mungu aliweka. Na hivyo nimesema katika Warumi 13 mstari wa kwanza hadi 7, utasoma kwa wakati wako maana hatuna time. Inazungumzia vile heshima ya ndoa ikue. Sawa sawa? Tunashukuru Mungu. Hizi institution tatu zinafanya kazi pamoja. Ya kwanza, family inaheshimika. Na ndio maana leo family inaanza kirasmi. Ya pili, kanisa. Kanisa ni mahali pa kuenda kupata neno la Mungu, kukupatia ushauri kuishi katika mapenzi ya Mungu na kuheshimu ndoa takatifu. Ya tatu ni nchi. Nchi ina sheria zake za kuweza kuguide ndoa. So hizi institution tatu ni za maana kwa ajili ya mtu kukamilika katika society. Asanteni na Mungu awabariki. Tunataka tuangalie neno mstari moja tu katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Nao walikuwa uchi wote wawili, Adamu na mkewe, wala hawakuona haya. Very good. Hiyo ndio msingi wa harusi ya leo. Na baba, kwa sababu nyinyi ndio mnapokea wale, nenda pale tu na mwambie asante kutupatia mrembo na muende mketi. Thank you. Thank you, thank you so much. Thank you, thank you so much. Thank you. Thank you. Asanteni sana. Asanteni sana. Bwana Yesu awabariki. Basi Biblia inasema apataye mke anafanya nini? Kitu chema, beautiful, wonderful. Kiumbe cha mwisho kuumbwa ni mwanamke. Ukifuata Biblia, Mungu alitengeneza vizuri, akaponda ponda, akapanguza, akarembesha na akamletea Adam. Na akaangalia akasema, wow, hiki ndio kizuri kwa dunia yote. Sasa tunataka utuonyeshe hii kitu kizuri umetafuta umepata. Very good. Tuonyeshe kitu kizuri umetafuta umepata. Yes, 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 yes.
Na kitu kingine
Very good.
haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo
Sasa Saramba ni yeye ama ni Lea ama Raya? Nataka kujua. Siwe kama umepewa mwingine ufanye kazi ya shahada kumpata.
Ni yeye. Ni yeye, ni Grace.
Alright, nasema ni yeye. Mpe huyu pindi naye aseme kama ni wewe ama umebadilishiwa umeletewa ndugu yako. Very good.
Yes, it's him.
Oh, he's the one that you love most.
Yes.
Wonderful. Thank you. Nimekubali ni wao. Asante. Sasa nataka kukuuliza. Najua wakati Mungu alikuwa anamuumbia Adamu mkewe, hakujua chochote. Wewe ulijua kweli ni huyu? Alright. Aliletewa tu pap na hii ni mfupa ya mfupa yangu, nyama. Alright. Sasa nataka muangaliane vizuri. Alright. Muangalie vizuri, maana siku zote utakuwa unaona hapa. Si mahali ingine. Na hiyo smile ni sawa. Okay. Je, umelala usingizi ukaamka, pengine na mawazo mengine ilipita kwa kichwa chako. Ehe. Uko tayari kumchukua leo? Sema tusikie.
Yeah.
Very good, thank you. Mrembo, uko tayari kumchukua huyu mwanaume wewe? Eh? Handsome guy.
Niko tayari.
Thank you. God bless you. Amen. Najua kuna bao, nasikia mtasoma kwa lugha yenu, lakini kuna ile lazima niwaongoze. Alright? Ambayo kama mtafanya, you say in English, yes I will do. Yes I do, ama ndio nitafanya kwa Kiswahili. Sawa. Tuanze na nani? Tuanze na msichana. Alright. Hiyo ni mzuri. Grace. Nataka muangalie huyu mwanaume vizuri, kesho asikutanganye sikufahamu nikikuoa. Nimeona mwingine. Umwangalie hiyo macho mzuri. Ukiona anacheza cheza hivi. Alright. Grace Serukisa Ndahiriwe, je, utamtwaa Heritier Saramba kuwa mume wako wa halali katika ndoa takatifu? Uache vijana wote duniani, umheshimu na kumpenda wakati wa shida, wakati wa kukosa, wakati wa ugonjwa, utamtambua yeye peke kuwa mume wako wa halali katika ndoa takatifu? Kama ndiyo sema ndiyo nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Thank you so much. Turudi kwa huyu mwanaume anaitwa Saramba. Saramba. Very good. Heritier Saramba, je, utamtwaa pindi mrembo Grace Ndahiriwe Serukisa kuwa mke wako wa ndoa takatifu halali, uache wasichana wengine wote duniani, ukae pamoja naye kumpenda na kumtunza na kusimama naye wakati wa magonjwa, wa shida, raha yote, kuwa pamoja naye katika maisha yako. Utamshirikisha mali yako, mwili wako kama mke wako halali wa ndoa? Kama ndiyo, sema ndio nitafanya.
Ndiyo nitafanya.
Thank you so much. God bless you. God bless you. Amen. Sasa mimi nataka kiapo, mnasema mko nayo. Sina mambo mengi. Nataka mwape saa hii. Dunia inawaona, mbingu inawaona, wazazi wanawaona, wasaidizi wanawaona. Kila mtu hapa ni mashahidi. Sasa mseme vile mtakaa pamoja katika oath yenu.
Njyewe Mvugira Nzaramba Heritier,
Unasoma wewe binti, umwangalie huyu mwanaume vizuri. Hata kama unasoma hiyo inatoka kwa roho yako, ingawa unaandika kwa karatasi. Right. Thank you.
Njyewe Rugiranzaramba Heritier, ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo Grace Tabernacle, ndahiye ko wowe Ndahiriwe Grace umbera umugore wanjye w'isezerano, nzakubaha, nkubahira umuryango, nzagukunda, dukize, dukennye, turi bazima, turwaye, nta kizadutandukanya keretse Yesu agarutse cyangwa tuvanwe mu mubiri. Imana izabimfashemo.
Njyewe Ndahiriwe Grace, ndi imbere y'Imana n'itorero ryayo, ndahiye ko wowe Heritier Mvugira umbera umugabo wanjye w'isezerano.
Mwangalie vizuri yeye huyo bibi.
Nzakubaha, nkubahire umuryango, nzagukunda, dukize, dukenye, turi bazima, turwaye, nta kizadutandukanya nkeretse Yesu agarutse cyangwa tuzavanwe mu mubiri. Imana izabimfashemo.
Mwache sasa hiyo makaratasi ni mshikane mikono. Mwambie neno moja ya kusummarize yote umesema hapa. Na yeye akwambie neno moja ya kusummarize yote amesoma. Amen. All right. Here we go. Neno moja tu ya kusummarize yote umesoma hapa. Naye neno moja tu ya kusummarize yote. Here we go.
Ibyo bambwiye byose aha ngaha nzabyubahiriza kandi nzabigenderaho, tuzabana ibihe byose twishimye.
Samaria.
Nanjye ngusezeranyije ko nzakubaha, nzagukundira umuryango, kandi nzakora igishoboka kose nzajye ngukorera ibyo ushaka byose.
Amen. Sasa hawa naambiwa walifanya civil marriage Kigali, Rwanda, lakini kwa sababu mimi hapa nimepewa license, nimeshimika na nchi ya Kenya, ikiwa pia na mamlaka ya Mungu ametupea, nataka wasaini cheti cha hapa iwe kisifungwe na watu wa serikali. Si ni kweli? Si mnapenda hivyo? Najua mimi nilifanya kazi ya serikali kwa muda mrefu na napenda mambo yako straight. Asante, Mungu awabariki. Wapi kalamu?
We Mvugira Heritier, iyi mpeta nkwambitse ni iy'urukundo, ni iy'ubumwe, ni iyo kuzuzanya, tuzabana mu byose. Nzakubaha, umuryango wawe n'uwanjye, tuzabana muri byose, ntacyo uzabura mpari ngifite, kuko byose tubikesha Imana. Tuzabana mu byiza, mu bibi, twishimye, kuko byose tuzabigenerwa n'Imana, kandi dusaba Imana kugira ngo izabidufashemo.
Thank you, thank you. You are loved. Thank you. Umependwa? Umependwa, ya. Hiyo ni kweli. All right. Hapo juu vizuri. Okay.
Njyewe Ndahiriwe Grace, nkwambitse impeta nk'ikimenyetso cy'urukundo bigaragaza ko ngukunda kandi naguhisemo mu bahungu bose, mu gihugu cyose, mu isi, urabaruta. Ntawe uzakundutira, nzagukundira umuryango wawe nk'uko wakunze uwanjye, nzakubaha. Ibindi byose Imana izabidufashemo.